Naamini mmebarikiwa vizuri kabisa nyote mliofika katika ibada hii ya Jumapili hii hapa leo. Wengi wamefunguliwa, wengi wametendewa na wengi wameondoka wakiwa wana nyuso za tabasamu na furaha kabisa. Tunaona mtumishi wa Mungu yupo hapa, ana neno la ushindi ambalo anataka kukwambia kuhusiana na ibada hii na unabii wa Jumapili ijayo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante sana. Shalom, shalom, shalom. Popote pale ambapo unanisikia, ni mimi mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane wa kanisa la Forward in Faith lililoko hapa mjini Makambako nyuma ya ofisi za TANESCO. Nikwambie ilikuwa ni Jumapili ya kumwangamiza kabisa Hamani, na watu wote tumeshuhudia namna ambavyo Hamani alivyokuwa anaangamia katikati ya ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo watu wanatoka kama mnavyowaona, wanatoka mahali hapa wakiwa na furaha kwa sababu Hamani wa maisha yao ameangamizwa. Ndiyo.
Na unabii wa Jumapili ijayo uko vipi mtumishi wa Mungu?
Regina Mlowe, Jumapili ijayo ni Jumapili ya kupokea vilivyoshindikana.
Amina.
Unajua kila mtu kwenye maisha yake ana jambo lililoshindikana. Inawezekana mume wako ameshindikana kwa ulevi, ameshindikana kwa umalaya, ameshindikana kwa ujambazi. Sasa Jumapili ni Jumapili ya kushughulika na vilivyoshindikana. Kwa hiyo Regina Mlowe, tuwaambie wasikilizaji wa kwamba yale mambo yaliyoshindikana waje nayo. Na ndiyo maana hata Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi.
Asante sana, tukushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Regina Mlowe, na Mungu akubariki sana. Waambie watu wote vile vitu vilivyoshindikana, wana Makambako vitu vilivyoshindikana, wana Njombe vitu vilivyoshindikana, Tanzania nzima vitu vilivyoshindikana, tunawakaribisha Jumapili ndio itakuwa kiboko yao.
Asante sana mtumishi. Asante. Hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu, ameweza kuzungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na Jumapili ijayo. Hivyo basi usikose, ni kuchukua kitendo cha imani na kufika kanisani hapa moja kwa moja utapokea uponyaji. Mungu akubariki, tunakupenda sana na Forward in Faith inakupenda sana. Karibu sana.